Akawaandikia waraka huu na akasema ya kwamba nafarijika sana na najisikia furaha sana pale ambapo nasikia habari ya imani yenu, ya kwamba mnaendelea kusimama, na mimi naandika tena, natamani mzidi kusimama katika imani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anawaandikia mambo matatu, mambo matatu tu mimi nitayazungumza ili uimarishwe, ili ukue, ili uongezeke, kama kichwa kinavyozungumza, kukamilishwa, kuimarishwa na kuendelea katika imani. Ili tukamilishwe, ili tuimarishwe na ili tuendelee na imani. Kuna mambo matatu anayazungumza ya muhimu. Ukisoma ile sura ya Efeso 1:15 mpaka 23, anasema vitu vitatu. Cha kwanza anasema lazima kuna kitu ukipate kinaitwa roho ya hekima na roho ya mafunuo katika kumjua yeye Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe sana. Roho ya hekima na roho ya mafunuo lazima upokee. Na yalikuwa ni maombi ya Paulo ya kwamba napiga magoti mbele za Baba. Na ukija pia sura ya kwanza hiyo anazungumza ni kwenda kwenye sura ya tatu, lakini sura ya kwanza anazungumza pia kwamba kwa sababu hiyo sala yangu naielekeza kwenu. Ukienda sura ya tatu anasema kwa maana hiyo napiga magoti mbele za Baba, ambaye yeye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unatajwa kwa huyo, ili awajalieni roho ya hekima na mafunuo. Lakini kwa nini? Ili mjue yeye, ili tuimarishwe, ili tuongezeke na tukue, lazima tupokee roho ya hekima na mafunuo. Kwa nini tupokee roho ya hekima na mafunuo? Kwa nia ya kumjua yeye. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haiwezekani kumjua Mungu ikiwa hutapokea roho ya hekima na mafunuo. Anazungumza kwenye mstari wa 17 wa Efeso 1:17, anazungumza anasema, Mungu Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana asifiwe sana. Unajua, mara nyingi kama hawa watu wa Efeso walivyokutana na changamoto ya imani, wakikutana na upinzani wa imani kwa sababu ya waabudu miungu, kuna majira pia kwenye maisha tunakutana na upinzani usio wa kawaida. Tunakutana na upinzani wa watu wasiomjua Mungu. Hata kama hawakuzilisha miungu wanayoiabudu, lakini wako kinyume na Kristo, wako kinyume na imani tuliyoibeba. Bwana asifiwe sana. Ili tuweze kustahimili, ili tuweze kushinda, kuna majira yanaweza akazungumzwa maneno mazito ya kukutoa katika imani, maneno mazito ambayo ukiyasikia unasema hivi naendeleaje na hii imani, mbona kama sielewi elewi. Bwana asifiwe sana. Lakini moja kati ya kitu cha muhimu sana ili uendelee kukamilishwa, kuimarishwa na uendelee kutembea kwenye imani, lazima upokee roho ya hekima na mafunuo. Nini? Utakapomjua Mungu utakuwa na wepesi, kwa sababu ukimjua unayemtumikia si rahisi kumwacha kumtumikia, si rahisi kuiacha hiyo imani, si rahisi kusema leo mimi namwacha Kristo naenda huko nikawe mpagani kama wapagani wengine. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu una roho ya hekima na ya mafunuo ndani yako. Roho ya hekima na mafunuo inafanya kazi gani? Roho ya hekima na mafunuo kazi yake ni kukufundisha, kufunua neno la Mungu ndani yako, kufunua kile ambacho kinafundishwa kila siku mahali hapa. Unaweza ukawa katika utulivu, yule roho wa hekima na mafunuo anakufundisha zaidi. Naweza nikawa nazungumza katika madhabahu kwa majira haya ya kwamba kuna neno hili na hili kama ninavyozungumza, lakini roho ya hekima ikiwa ndani ya mtu huwa inazungumza zaidi ya mhubiri aliyeko katika madhabahu. Na ndio maana unaweza ukaandika pointi nyingi na ukaongeza na vifungu, kwa sababu kuna roho ya hekima ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna roho ya hekima ndani yako.
Roho ya hekima inakupa mafunuo zaidi ya hapa tulipojifunza. Roho ya hekima inakupa mafunuo zaidi ya vile watu wanavyoelewa. Unaweza ukalisoma neno, mwingine akaelewa yeye juu juu, lakini kwa sababu roho ya hekima na mafunuo iko ndani yako, maana yake atazidi kukufunulia, atazidi kuliweka wazi lile neno, atazidi kulielezea ndani yako. Ghafla kuna kitu ulikuwa ukielewi vizuri, unaona ghafla kimefunguka. Na kuna kifungu ulikuwa unasoma unakiona cha kawaida kila siku, lakini kwa sababu ya roho ya hekima na ufunuo iliyo ndani yako, ghafla siku moja inafunua kile kifungu kwa namna nyingine kabisa. Manake ili tustahimili, ili tuendelee kutembea katika imani, lazima roho ya hekima na roho ya mafunuo iko iwe ndani yetu na ikae kwenye maisha yetu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nipe roho ya hekima na mafunuo. Unamhitaji kweli huyo roho? Mbona unaomba umerelax sana rafiki? Bwana Yesu, nipe roho ya hekima na mafunuo ndani yangu ili nikujue wewe. Bwana Yesu. Kuna jirani hajasikia vizuri. Bwana Yesu, nipe roho ya hekima na mafunuo ndani yangu nikujue wewe. Jamani, haleluya. Roho ya hekima na mafunuo. Tunavyozungumzia mafunuo, maana yake kuna vitu vilivyofungwa na vilivyofichika. Kuna vitu ambavyo vimefunikwa. Ili vifunuliwe na viweke wazi, lazima huyu roho awepo. Na ndo maana moja ya karama za Roho Mtakatifu ni karama ya neno la maarifa na neno la nini? La hekima. Na hizi ni karama za mafunuo. Sasa ili neno la hekima ambalo mara nyingi nimezungumza, lakini huenda ikawa chance ya kuelewa zaidi. Neno la hekima na neno la maarifa ni mafunuo, lakini ni mafunuo yenye kusudi tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Habari ya neno la maarifa ni mafunuo yanayofunuliwa ndani yako ili uzidi kumjua Mungu. Ila neno la hekima ni mafunuo yanayokuja kwenye maisha yako ili kukuhekimisha, kwa sababu yanakuja kama taarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linavyokuja, unaambiwa kesho kuna mvua kubwa itanyesha, hakikisha Bwana wewe leo unapanda mbegu. Hilo ni neno la hekima, sio neno la maarifa. Neno la maarifa kusudi kubwa ambayo ni karama ya Roho Mtakatifu ndani ya watu wake. Neno la maarifa kusudi kubwa ni mafunuo ili umjue Mungu. Lakini neno la hekima linakuja likiwa linatoa taarifa juu ya mambo fulani ya wakati ujao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukienda katika unabii, mafunuo mengi ya kinabii yamebezi kwenye neno la hekima na neno la nini? La maarifa. Kwa unavyozungumza roho ya hekima na mafunuo, nazungumza ndiyo roho inayoachiria karama ya neno la hekima na neno la maarifa. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa neno la maarifa liko ndani yako na neno la hekima liko ndani yako, una uwezo wa kuendelea kusonga katika imani. Na unaweza ukawa unakuwa kila inavyoitwa leo. Si yule wa mwaka jana, si yule wa mwaka juzi, si yule wa miaka mitatu ya nyuma iliyopita. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unakuwa na unaimarika. Lakini ikiwa roho wa hekima, roho wa mafunuo, utaisoma Biblia kama watu wengine wanavyoisoma Biblia, hakuna badiliko wala hawakui katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Shida sio tu kuto kuisoma Biblia. Unaweza ukawa unaisoma Biblia lakini hakuna badiliko wala hakuna ukuaji ndani yako wala hakuna hali ya kuimarishwa ndani yako. Ikiwa roho wa hekima, roho wa mafunuo yuko ndani yako, neno unapolisoma analitumia lile neno kukuimarisha, anakujenga na kukufanya uzidi kusonga sana katika imani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya hekima na mafunuo ni kwa ajili ya kumjua Mungu.
Bwana asifiwe sana. Wengi wanaosubutu hata kumwacha Mungu, wanaosubutu kumkufuru Mungu, wanaosubutu kusema Mungu hayupo, ni kwa sababu hawamjui Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu nuru haijafunuliwa ndani ya mioyo yao, hawamjui Mungu. Kwa hiyo roho ya hekima na mafunuo inatupa neema ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Jambo la pili anazungumza mtumishi wa Bwana, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mjue tumaini la mwito wenu na utajiri wa utukufu wake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kutiwa nuru ndo hii kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu roho anafanya illumination, analifunua neno. Kulifunua neno manake ile nuru halisi inafunuliwa ndani ya mioyo yetu. Kumjua Mungu ndo nuru halisi kwenye ufahamu wako. Manake mtu asiyemjua Mungu bado ana giza kwenye ufahamu wake. Bwana asifiwe sana. Bado ana giza kwenye ufahamu wake, hawezi kupambanua haswa inavyotakiwa. Mtu yeyote asiyejua kitu chochote usichokijua, hata kama ni mchana, bado uko gizani kwenye hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninavyozungumza kipengele cha pili kwamba macho yenu yatiwe nuru, manake ndo kipengele tulichomalizia mwishoni, matokeo ya roho ya hekima na roho ya mafunuo ndani ya mtu, kumjua Mungu. Ukishatiwa nuru na kumjua Mungu, utatambua tumaini la wito wako. Bwana asifiwe sana. Tumaini la wito wako. Kwa nini watu wengi wanaacha kumtumikia Mungu? Kwa nini watu wengi wanasema saizi Bwana mambo ya kutumika mimi nimetosha? Kwa nini? Kwa sababu tumaini la wito wake hajalijua, wala haoni tumaini la wito wake. Nini? Kwa sababu macho yake au macho ya ndani, yani nikizungumza ile hali ya kumjua Mungu haiko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini kuna watu wanasema hata habari ya utumishi, yani they don't care, hawajali, nasema nitumike ili waje, hakuna maana, nitumike ili waje, kwa sababu haoni.